Gilly Bonny Online TV.
Swala lingine katika utii wa sheria, ile eneo lako katibu la kwa Msuguri, jioni hapa huwa ni shida hapa kwenye mataa.
Mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Kuna shida gani huwa inatokea hapa kwa ninyi watu wa pikipiki na bajaji? Nani atuambie?
Bajaji ikiweza kutoka huku Mbezi mjini, kawaida ingie hivi shusha abiria pale. Sasa unaingia hivi nafasi pale ndio unakuwa msongamano.
Lakini uongozi si upo?
Upo mheshimiwa.
Mnachukua hatua gani kufanya ile eneo lenu liwe salama?
Lakini kusababisha hata wewe ajali, unatoka huku unataka uende Mbezi, uingie huku, utakuta bajaji zimejaa.
Maana hapa ni shida siku zote. Ile eneo la kwenda Mbezi unakuta bajaji zimepaki paka hapo, unashindwa kupita, si ndivyo? Ni hatari kwa magari, hatari kwa watembea kwa miguu, hatari kwa ninyi wenyewe. Kwa hiyo mimi niwatake ninyi viongozi na wanakijiwe kwa ujumla, nyie msiwe chanzo cha kwenda kupaki pale, ili tufanye kazi kwa mfano, tuonyeshe mfano wa kutii sheria, si ndivyo?
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Lakini wale wote ambao wanakuja kuzuia barabara pale tuwakamate, toeni taarifa polisi waje wapige faini.
Sawa mheshimiwa.
Tunaelewana?
Ndio mheshimiwa.
Ile eneo linatakiwa liwe wazi. Nakumbuka juzi tulipotoka hapo, tumefika pale tumekuta nini?
Nakumbuka mheshimiwa, naagiza ndio. Msongamano.
Imebidi tukamate bajaji pale. Bajaji zimepaki paka katikati ya barabara na ni kwenye mataa pale. Sasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo naomba ushirikiano katika hilo. Swala la kupaki au kufanya kijiwe au stendi pale barabarani sio sawa. Wote tushirikiane. Lingine nimezungumza kwamba vya matukio mengi ya wizi yanayofanyika usiku, vyombo au vinavyoibwa vinabebwa na bajaji, si ndivyo? Nani, bodaboda vile vile na bajaji, sio bodaboda peke yake.
Sasa nyuma, yani kwa hivi.
Ninapozungumza bodaboda maanisha na bajaji.
Yani
Kwa hiyo tuwe wa kwanza kuwafichua wale ambao tunawajua wanafanya matukio ya uvunjaji na ukabaji. Wazi eh? Mnaahidi ushirikiano katika hilo?
upo mheshimiwa.
Wale wote ambao tunawafahamu ni wavunjaji wa majumba ya watu, wanaiba TV na vyombo vingine vya majumbani, naomba sana tupeane taarifa zao ili tuweze kuwakamata. Kuna wengine wakabaji, sidhani kama kuna tatizo la ukabaji huko, lakini shida kubwa ni uvunjaji kwenye majumba. Sasa watu wote hao mimi naamini kwa hili jeshi la bodaboda hili ni jeshi kubwa ambalo yani tukiamua kutoa taarifa kweli, hii Msuguri wetu na Temboni kwa ujumla itakuwa ni nini wanasema ni Edeni, yani sehemu salama mno. Kwa hiyo naomba ushirikiano katika hilo.
Sawa mheshimiwa.
Sambamba na hilo, mwenyekiti au katibu, bodaboda wengi wanaathiriwa, wanafanya vitendo vingi vya uvunjifu wa sheria kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Miongoni mwetu tupo wale wa Msuba, wa Msuba, twende mikono juu. Hamwezi kusema, lakini tupo, na nikiangalia hapa nawaona, au ni waropoe
Hapa.
eh? Sina kipimo, lakini naweza nikaangalia hivi nikasema wewe, hata nikiangalia hivi naweza huyu sio vizuri kumsema, lakini naweza nikasema wengi mnavuta madawa ya kulevya, bangi mnavuta, vismart jini vile. Wewe ni dereva unakunywa pombe ili iweje? Kunywa pombe ukiwa umeshaenda nyumbani kwako, sawa eh? Tunaelewana jamani?
Ndio.
Hii mambo ya smart jini hivi vimaster tukanywe tukiwa hatufanyi kazi, lakini pindi unapokuwa kwenye chombo chako cha usafiri, ni kazi yako ile, ni ofisi yako. Tuepukane na habari ya kunywa pombe, hasa hivi pombe kali. Lakini kwenye kijiwe chako naomba ulisimamie. Wewe umesema ni katibu wa nidhamu, naomba tulisimamie hili.
Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa tulisimamia.
Tusikubali tuwe na waendesha bodaboda ambao ni walevi, kwa sababu ulevi ndio unasababisha ajali.
Sawa mheshimiwa.
Mtu anakosa umakini, anapata ujasiri ambao haupo, anaweza akaona hata ile lori pale ni sana baskeli ya mtoto.
Ndio mheshimiwa.
Uongo?
Sawa mheshimiwa.
Sasa kwa hilo naomba tushirikiane. Wale wa madawa ya kulevya, bangi na madawa mengine tuachane nayo, na muwe wa kwanza kutoa taarifa za anauza bangi. Wazi, mko tayari? Mimi sasa nataka niteue mabalozi au kuniletea taarifa, niwateue.
Watewe mheshimiwa.
Hiyo ni kimya kimya hiyo. Nawapa namba za simu Ili tupeane taarifa zozote tu za uhalifu, za jambo lolote. Umeona mtu anatendewa jambo ambalo sio sahihi, tuambizane ili tuweze kuchukua hatua yetu salama. La mwisho kwa bodaboda, sehemu nyingi bodaboda tunalaumiwa sana kwa masuala ya ukatili dhidi ya watoto, aidha wa kiume au wa kike. Bodaboda tunalaumiwa wengi, tunashiriki vitendo vya kuwalawiti watoto, kubaka watoto, wanafunzi. Kwa hiyo katibu wa nidhamu, naomba ili uendelee kulisisitiza, bodaboda yote ambaye atabainika na vitendo vya kufanya mapenzi na wanafunzi, watoto wadogo, ulawiti, mtoe taarifa zake ili akamatwe.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Tunaelewana jamani?
Ndio.
Yaani hilo ni jambo ambalo ni jambo baya ambalo halikubaliki. Swala la ukatili dhidi ya watoto ni jambo ambalo sasa hivi limeshamiri na hatutakiwi kulifumbia macho. Na nimelizungumza hili kwenu kwa sababu ninyi bodaboda mnanyoshewa vidole, na sababu kubwa ya ninyi kushiriki katika vitendo vya ukatili dhidi ya wanafunzi, ninyi wengi ndio mnatumika kuwapeleka mashuleni, si ndivyo? Si kweli?
Kweli.
Sasa mnapata nafasi ya kuwa karibu na wale watoto, wakati mwingine mnawarubuni kwa vipipi, vipesa vidogo. Wale ambao wana akili mnafanya nao mapenzi. Kumbuka kufanya mapenzi na msichana, mtoto wa kike chini ya miaka 18 ni nini? Ni kubaka, hata kama amekubali, lakini yuko chini ya miaka mingapi?
Kosa. 18.
Sasa sio ukasema mimi nikubaliana naye kwa sababu umeona ni mkubwa, ukamtongoza akakubali, ukafanya naye mapenzi, sheria inakubana, ni miaka 30 pale pale. Lakini kuna vile vitoto vidogo navyo mnavirubuni kwa pipi. Naomba hii tabia isiwe kwetu hapa Msuguri.
Sawa mheshimiwa.
Lakini wote ambao wana tabia kama hizo tuwatolee taarifa, na mkiwaona wenyewe katika mazingira kama hayo mkamate.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa mheshimiwa.
Basi ya kwangu nilitaka kuongea na ninyi ni hayo, lakini nitawapa nafasi ya kutoa maoni yenu, kuuliza maswali kama yapo, tukianzia na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.